Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Kama unawalea watoto wako vizuri, wanakula vizuri, wanasoma, wanaishi vizuri, wanavaa vizuri, piga kelele. Lakini maua yote yanatakiwa kupewa mshikaji hapa. Aratoni, mzee wa Single Mothers. Mambo vipi mzee?
Kama kawa kaka.
Mishe vipi?
Namshukuru Mungu ana bless.
Naona sasa hivi mambo yanaendelea kutaradadi vizuri kabisa.
Kaka, mimi namshukuru Mungu sana. Yeah, Mungu ni mkubwa na nimeshukuru sana familia kunitafuta.
Ndio.
Yes.
Tufocus na Single Mother kwanza, alafu tutaendelea na mambo mengine. Idea Single Mother ilitoka wapi? Unajua mwaka juzi kama ni sijakosea, P-Boy Steka alikuja, Team Steka walikuja na Single Mother ambayo waliimba mke na mume mle, na sasa hivi tunakuona wewe umekuja na Single Mother. Nini ambacho uligundua? Sema ngoja niwasifie hao mama zetu ambao hawana wame.
Unajua mimi kuna kitu ambacho nili create, Nikamuita kaka Diki, nikamuita mdogo wangu Luxi H.
Ndio.
Inakuwaje tukitengeneza ngoma ya Single Mother? Maana ndio tuli baza ifanya P-Boy. Ni kaka na mheshimu pia. Nikasema ya lakini pia kuna idea imekuja masingomaza, kwa sababu masingomaza wengi wamekuwa kambini. Sasa hiyo ni ngoma kwa tapa tu masingomaza.
Okay.
Maana masingomaza hata kama sasa hivi kuna mtu akijichanganya kumtongoza singomaza, unakuta singomaza anamcreate kwa mazingira yoyote ile. Anamlea kwa chochote kile, labda ukimzingua ndo anapagawa na kuacha. Lakini singomaza ni mtu ambaye akimpenda mwanaume kwa kila chochote kile anakuzingatia, unakuta hata kama una chochote kile, hata bando nini anakuzingatia chochote kile. Ndio maana tuka create ile ngoma, mimi kama mimi nikamwambia Sadiki tukifanya idea ni kata kubwa. Sadiki akasema Aratoni kumbe una idea mwanangu, tutengeneze hiyo hiyo.
Sawa. Na kwa upande mmoja ama kwa namna moja ama nyingine watu wanakuja na mitazamo tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba Aratoni sasa amekuja anataka kutaka wake zetu watukosee adabu ili kwamba waachike wakawe masingomaza kwa sifa hizi ambazo wanawapa. Wengine wanasema ameimba vizuri kwa sababu pia masingomaza ndo wako vile. Wewe iko vipi?
Hapana, mimi sikuimba kwa sababu wake ambao wanaishi ndani.
Okay.
Hapana. Mimi najua kwamba star yote hapa Nyarugusu ana mke wake na anaishi naye. Wachache tu ndio hawana wanawake. Sasa tunaimba kazi ni masingomaza, sio wanawake ambao wako ndani. Mwanamke ambaye yuko ndani sio singomaza, ana mume wake na kuna familia yake. Lakini nimeimba kwa sababu nyimbo ambayo iko nje tofauti na familia.
Ndio.
Ni vile mfano mwanamke ametoka kwenye ndoa yuko nyumbani, amwelee mume wake, imekuwa ni vita iko nyumbani, ameshakuwa singomaza.
Ndio.
Hata kama akizaa mtoto mmoja ashakuwa singomaza. Afu yule mwanamke akiachana mume wake akiwa yuko nyumbani, akipendana mwanaume mwingine, unakuta yule mwanaume anakuwa na upendo mkubwa zaidi ya mume wake jinsi alikuwa anamlea ndani. Unakuta ndo wale ni masingomaza, kwa sababu yeye atamlea yule mwanaume kutokana na yule mwanaume anavyomheshimu, kwa sababu ndo vile. Yeah.
Na wake zetu sasa. Vijana ambao wako tayari na wake zao ndani wanaishi nao vizuri. I mean, wewe umeimba nyimbo ya kuwasifu masingomaza. Wake zetu pia na wenyewe wanajisikia vibaya. Sema Aratoni mbona kapendelea, kwa nini basi asinge balance? Kuifanya basi kuwe na singomaza alafu awaimbie na hao ambao wako ndani pia.
Hapana.
Isinge noma.
Unajua kama mwanamke ambaye yuko ndani blaza, mwanamke ambaye ana mume wake ni heshima kwa upande wake, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiheshimu kwa upande mwingine. Hataki vurugu katika ndoa, hataki vurugu katika familia yake. Anamheshimu mume wake, anaheshimu familia ya nyumbani kwao. Kwa sababu mwanamke ambaye hajitambui anaweza katika ujumba akaenda nyumbani kwao akafanya mambo yake yoyote anajisikia. Lakini mwanamke ambaye anajielewa na mheshimu kwanza, mwanamke ambaye ana akili waga anamheshimu mama yake, anamheshimu baba yake pia, na anajua mimi baba yangu na mama yangu wamenizaa katika mimi niolewe na niishi na mume wangu. Basi ile heshima ile.
Sawa.
Yeah, mwanamke mwenye akili ndo waga anaishi nayo ile.
Okay, sawa.
Yes.
Hiyo kodi unatakiwa uzingatie kama una akili, hiyo ni ya kuzingatia sana. Sasa wakati napita pita huko TikTok nikakutana na clip yako. Clip ya WIZZY GANG akiwa anakusemea vibaya. Hii pia imekaa vipi? Ni kwamba nyie hamko vizuri, after all brand pia imevurugika au imekaa vipi?
Alinisema vibaya kwenye kauli gani labda?
Kusema kwamba nyie wawili hamwezi kufanya kazi pamoja na hivi na hivi. Kuna mambo mengi ambayo wanaongea ambayo siwezi kuyanukua.
Oh, WIZZY GANG. Kama ukikumbuka lakini.
Ndio.
Tuko wote mimi na yeye.
Nakumbuka sana ukiachana na matukio yale ambayo tumefanya mitikasi mingi ile ya kumchangishia pesa tumefanya sana ile mimi na wewe.
Hii TV ndo TV ambayo imesababisha WIZZY GANG amekuja kambini pia.
Ndio.
Tofauti na familia yake ndio. Kuna hii TV, kuna mimi Aratoni, kuna ye Madini, kuna Nyago. Ndio tusababisha sasa WIZZY GANG amefika.
Ndio.
Lakini amekuja kujivuruga blaza. Mimi sitakudanganya, alafu naongea kwenye media ni familia.
Okay.
Alijichanganya kwa kitu fulani tu. Na mimi kama mimi Aratoni waga mimi, unajua kuna kauli ya wazee wanasemaga hivi. Mungu ni mkubwa sana. Yaani kuna vitu vingine mimi Aratoni nisiviseme tu yani.
Sawa, labda watu wangetamani kujua ni After All Brand pia wewe ni haupo, kwa sababu tumeona una chaneli yako mpya ambao ndio umeanza kuachia kazi zako kule na tunaona mwenendo wake ni mzuri pia, inaondoka vizuri, watu wanatazama. Natamani kujua ni kwamba wewe sasa hivi uko mwenyewe unajitegemea, unaendelea na muziki wako, una focus na kazi zako ama bado. Na hii imekaa vipi na mabosi wale ambao walikuwa wanaisimamia After All Brand, ni kwamba watakuwa wamegawanyika kutokana na wewe haupo, imekaa?
Mimi Aratoni waga na akili kidogo nitakujibu tena. Asipofunzwa na ulimwengu atasifu na nani?
Anafunzwa na dunia.
Asipofunzwa na wazazi.
Anafunzwa na dunia.
Okay, kuna vitu vinaendaga hivi au sio?
Yaani asiyefunzwa na ulimwengu atafunzwa na wazazi. Asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia. By the way.
Basi poa. Unajua sisi ni familia, lakini kwamba nitaingia kwenye point kwa sababu Aratoni pia kuna kauli ambazo zimesababisha Aratoni nimetoka After Band. Kwa sababu mimi mwenyewe blaza, mimi na talent pia.
Yeah.
Na sikuanza kufanya muziki hapa. Toka muda nianza kufanya muziki toka mjini. Kwa hiyo mimi Aratoni siwezi nikajivunia muziki wa hapa, hapana.
Okay.
Kwa sababu gani? Mimi nina familia pia, nina wazazi, na baba, na mama, na wadogo zangu, na wakubwa zangu. Kwa siwezi nikaleta vita sana kivile, lakini ndugu yangu kuna vitu fulani vya nafeli ujue. Lakini kwamba si ni familia, na mtu akikusemea vibaya blaza, wewe usimsemee vibaya. Hapana. Mtu akikusemea mabaya, wewe msemee mazuri.
Okay.
Na ndo familia tunavyoishi. Mimi WIZZY GANG nampenda sana na namhitaji katika familia tuishi pamoja. Nilitembea tembea Aratoni nikakutana na clip ya Pesa.
Ndio.
Kama unamjua blaza mmoja anaitwa Pesa, alikuwa anaishi yuko Marekani sasa hivi.
Pesa Oscar. Kwa sasa hivi USA.
Na alinipost mimi na WIZZY GANG. Tukwa picha hii moja. Akasema wanangu wa faida, kaeni chini muyatengeneze.
Hata mimi pia niliona hiyo.
Sasa mimi Aratoni mbona naishi na ile kitu? Mimi sinaga bifu na mtu hapana.
Okay.
Lakini kwamba unajua kila mmoja ana jeuri yake. Mimi nina brand kambini unajua. Mimi siwezi kuniona Aratoni. Mimi Aratoni huwa na dharau. Huwezi kuwa na brand huko kambini blaza.
Okay.
Una fail bro. Una fail. Tuko Nyarugusu sasa tunapita.
Yes.
Kesho kesho kutwa Trump akifungua tunaona Marekani sisi wote. Utakuwa na brand zaidi ya nani?
Kwa maana brand ya Nyarugusu ni ya kitambo haishi.
Ni ya kisenge yani. Kwa kikubwa kwamba nimwambia Pesa blaza, mwache jamaa tu aishi vile anavyotaka yeye. Kwa tutaelewana tu kwa sababu sisi ni familia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Natamani kusikia pia kuhusiana na kazi zako sasa hivi baada ya kuachia Singomaza, nini ambacho kitafuata pia? Kwa sababu watu sasa hivi ni mambo yamechangamka sana, mambo ni ya moto sana sana. Tunatamani kujua mwendelezo utakuwa vipi, utakuwa umekaa vipi, unakuja na kitu gani kingine kipya ambacho kitaendelea kuwapa watu ushawishi mkubwa.
Sasa mimi Aratoni waga mimi ni mtu ambaye waga narizika kwa chochote kile ambacho nachokifanya kwangu. Mimi waga sinaga tamaa katika maisha.
Ndio.
Kwa sababu kitu kimoja mimi na talent, na unajua hii kazi ambayo nimeifanya kwenye channel yangu mpya. Mi blaza, kwanza channel yangu mimi sio ya kundi blaza. Sasa hivi ni Aratoni, na Aratoni pale blaza. Mimi sasa hivi sitaki vile vya makundi.
Ndio, naona.
Na kama yule mpinzani wangu ananisemea vibaya au na channel yake ndo nitafurahi. Au na channel yake afu mimi na yeye tupimishane kwanza.
Mpimane upepo.
Lakini hakunaga mtu ambaye blaza anafanya kile ambacho anajisikia yeye. Kwanza mimi sipendagi mtu akufoka foka bro.
Hapana. Yaani imba muziki mzuri, mimi Aratoni nitakusupport. Kama anajua ana channel yake, achana vya makundi.
Okay.
Yeye kama yeye ule analindwa lindwa na makundi. Sa Aratoni kiimba yeye anapendezwa. Mwingine kiimba yeye ndio anajaza jaza pale mambo ya uganga uganga ni ami ule muziki bro, what the fuck bro.
Mambo ya kitambo sana.
Siku umepotea ule blaza.
Ushapita, muziki umepita.
Sasa hivi mtu anakuwa anaonyesha talent sasa. Hebu niambie sasa hivi kambini kuna muziki mmoja tu ambao tunaishi nao sasa Wanyago mwanangu.
Okay, it is my time.
Blaza, ule ni uganga. Ule ni uganga.
Hapana.
Ni talent ile blaza. Ametengeneza kitu ambacho ni cha utofauti na kambini. Sasa haya mambo ya uganga, unakuwa unajivunia mimi hauzi, hakuna blaza, acha uganga.
Yaani vitu vya asili asili.
Tuachane vile, fanya muziki mzuri, yani kila mmoja akusifie kwamba una talent na unasema mwanangu huyu ameenda mbele.
Yeah. Yaani kwa lugha fupi mtu afanye mziki mzuri, ukienda Burundi wanakubali, Rwanda wanakubali, Uganda wanakubali, Kenya wanakubali, na sio vitu ambavyo viko kiasili zaidi.
Blaza, una muziki mwanangu, unaweza kaishia kurogaroga sana, ukaroga sana, ukamaliza wachai wote. Alafu ujue una talent, utakuwa unakosea watu bure bure.
Okay.
Kwa sasa hivi mambo hatuwezi tukaishi tena maisha ile maisha ya uganga uganga. Mimi nikikumbuka kina Nyagomeni wanaanza kufanya kazi za zamani sana. Zilikuwa ni za ajabu unajua, hata kama
Watu walikuwa waelewi wanachofanya wewe.
lakini sasa hivi Nyago amejitambua blaza. Mtu anatakiwa badilike. Na anafanya kazi nzuri. Sasa wewe kwa sababu kwenu kuna mazingira tu ya kuroga ndo unafanya kazi za kisenge.
Fanya mambo ya kiganga kiganga.
Ah blaza, unafeli.
Sawa, tunataka tujue hatima ya After All Brand. Maana umetoka pale. Mabosi pia bado wapo pale ama umeondoka na kijiji chako pale, mabosi umeondoka nao au vipi?
Pale kuna mabosi ambao hawajitambui tu, yani kwa sababu wamepangwa majina fresh. Lakini mimi Aratoni nipo tu napambana kwenye channel yangu. Yeah, wapo watu wananisupport pia. Wapo.
Sawa, hujafikiria labda kufanya EP ya kwako ama vipi?
Blaza. Mimi ndo mwanzo umeanza.
Okay.
Ndo mwanzo umeanza. Niambie huyo star wao mtu wa uganga kama ana channel, ana channel kwanza.
Channel yana yeye. Tunajua ni ana channel anatumia After All Brand.
Mimi na channel yangu sasa hivi Aratoni pia. Sasa nikajivunia mtu wa uganga unajua eh. Kwa hiyo mambo mazuri hayahitaji haraka.
Well.
Mimi nimetulia tu, kuna vingi vinakuja blaza. Mwanzo ni mgumu sana.
Ndio.
Ila Mungu akibless kuna vitu vikubwa tutavifanya.
Sawa. Sasa hivi na mabosi ambao wako upande wako.
Kuna familia, mimi sasa nasema boss, kuna mafamilia tu, familia kama familia.
Okay.
Na mimi nasemaga hivi, kuna muda ambao nitakao tambulisha mabosi wangu.
Okay.
Endapo vitu vyangu vikikaa viko sawa, kwa sababu tunataka tu create, mimi nikienda Dar es Salaam nikirudi afu nita create mabosi wangu watakuwaje. Yeah.
Okay, sawa. Natamani tumalize. Kuna neno la mwisho lolote ambalo utashare na mashabiki zako pia ambao wapenzi wa Singomaza, waambie neno lolote ambalo tunamalizia.
Masingomaza wala nipandisha kichwa, ndiyo kwanza wanazidi nidatisha, wanaliwaza ndo maana nimeshikika, ndiyo kwanza. Oh, inakuwaje wanangu wa Singomaza Aratoni Ndezi wane, kazi kubwa kutoka na kaka Dick Real pamoja na mdogo wangu Lux H. Kama huja subscribe enda pale kwenye channel ya Aratoni, utapata channel na utafanya kitu chochote kinachojisikia. Mimi nawapenda, alafu kikubwa kwamba Aratoni bila TV si chochote. Napenda TV yangu kubwa, ndio inanisupport kwa muda wote pia. Yeah. Kwa hiyo naomba tu mimi nawapenda na mzidi kunifuatilia na mzidi kuzingatia channel yetu ya TV yetu ili mradi tu kazi zetu ziende mbele sana.
Bwana, asante sana kwa wewe ambaye umekaa na mimi mwanzo mpaka hapa mwisho. Naamini pia umepata vitu ama umepata kitu kutoka kwa Mr. Aratoni. Lakini pia nikukumbushe kama alivyosema Singomaza iko on air sasa hivi, iko YouTube ya kwake ambayo kwenye channel yake Aratoni. Ukienda pale YouTube ukiandika Singomaza basi unakutana nayo. Na naamini utaenjoy sana. Ni kazi ambayo ameshirikiana yeye pamoja na Dekirili na Luxi. Kuna unyama unyama mwingi sana mle, mambo mengi mengi. Kwa nenda ukaenjoy. Mimi nikuache, sina la ziada, niite mtu na nusu, niko na G Glory Original kwenye kamera. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.